Haleluya watu wa Mungu, haleluya watu wa Mungu. Leo tena tunakuya na mada ya kusema kuikala katika matumaini ya kumngojea Yesu. Kuikala katika matumaini ya kumngojea Yesu. Kwa sababu ukiangalia Waisraeli, kuna Waisraeli wadogo wenyewe walikuwa wanajua sheria ya Mungu. Kuna Waisraeli wadogo walijua sheria ya Mungu, kwa sababu wale wenyewe walijua sheria ya Mungu na njoo wale wenyewe walimuona Yesu. Wale walikuwa hawakujua sheria ya Mungu hawakumuona Yesu, hapana. Kumbe ndugu yangu, titra ya leo inatuambia kusema kuikala kwa matumaini ya kumngojea Yesu. Tusome kitabu kia Zaburi mara moya, tuingie katika neno la Bwana. Zaburi 119:18. Zaburi 119:18 sisi wanatuambia 119:18 inasema, 119:18 inatuambia kusema, ufungue macho yangu nipate kuona maajabu yanayotoka katika sheria yako. Nifungue macho yangu nipate kuona maajabu itakayotoka katika sheria yako. Huyu ni Mwisraeli yako nasema hapa, ndugu yangu. Unifungue macho Mungu wangu nipate kuona maajabu itakayotoka katika sheria. Kumbe katika sheria mkumungojea Bwana muna maajabu yake inayotokea katika kumungojea Yesu Kristo. Hautaikala tuseme unamungojea Yesu lakini usipate mo maajabu fulani. Muko maajabu fulani ya kumtambulisha kusema Mungu yuko pamoja nawe. Hata uko pale mkumungojea Yesu Kristo, uko mkumungojea na maajabu yako iko natendeka. Huyu Mwisraeli kwa sababu alijua sheria ya Mungu, akajua kila kitu kiko msheria, akasema acha nikale katika sheria, acha nitii sheria ya Bwana kwa sababu nipate kuona maajabu itakayotokea katika sheria ya Bwana. Haleluya watu wa Mungu. Kwa sababu kuko watu wengine ndugu yangu, Waisraeli wa mingi hawakujua sheria. Walitoka katika Misri wakakuja katika Israeli. Kufika Israeli wakavunja sheria yote yenye waliambiliwa. Ni wachache, ni wadogo wenye walijua sheria ya Bwana, lakini wa mingi hawakujua, wakavunja, wakarudia kwa masanamu yao ya Misri, wakarudia kumajipento, kuusharati, kuuzinzi, wakairudilia kwa sababu hawajui maana ya sheria. Lakini wewe ndugu, wewe mtu unayependa kumwona Yesu Kristo, ikala katika sheria ya Mungu, ikala katika sheria ya Yesu Kristo ili upate kumwona Yesu Kristo. Na katika kukala sheria ya Mungu, ndugu yangu, muko kutoa gharama. Hautaikala tu kikalekale ya kusema niko naikala tu we unaenda kukanisa, kwa sababu kuko wengine hata sisi tuliwaka paka vile ndugu yangu wakituuliza kusema mkanisa humu nani ataenda mbinguni? Mimi ni wa kwanza kunyorosha kidole, nitaenda mbinguni kwa sababu naenda kukanisa kila siku, sikosi kanisa, na komonika, nafanya kila kitu, unasikia, natoa sadaka, nadhania njoo kwenda mbinguni. Sio vile. Kumbe kwenda mbinguni kuna kutoa gharama. Toa gharama katika mwili wako ndugu yangu, ili upate kuona sheria ya Bwana. Usipotoa gharama katika mwili wako, Yesu Kristo alitoa gharama kwa ajili ya kukomboa wewe, kwa ajili ya kukomboa wewe. Angetoa gharama kama hatukupata huyo wokovu tuko nao. Angetoa gharama kama hatukuona ufalme wa mbingu, kama tumeona ufalme wa Mungu ndugu yangu. Kwa sababu Yesu Kristo alitoa gharama, alizarauliwa, alitukanwa, alivuliwa manguo, alisulubiwa uchi, alipigwa, alitwangwa mikuki kwa ajili yako wewe na mimi ndugu yangu tupate wokovu. Ni gharama ile yote.
Na we ndugu yangu, jikubali kutoa gharama kwa ajili ya mwili wako. Sio kila mara sema juu mimi naingia kama kanisa, natoa sadaka, mimi ni mama pastere, mimi sio bupastere butakupeleka mbinguni ndugu yangu. Sio bupastere butakufanya umuone Yesu Kristo, hapana. Kuchunga sheria, katika sheria, katika sheria. Waisraeli wa mingi hawakujua sheria, na leo Wakristo wa mingi hawajui sheria ya Kristo, hapana. Kwa sababu wao wanatarajia hata kusema ninaenda kanisani kila siku, mimi ni mama pastor, mimi ni papa pastor, mimi ni shemase, basi nitaona ufalme wa mbingu. Sio vile. Kuna gharama yake katika kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Kuna kujua sheria, na sheria ndio itakupeleka kufanya nini? Kuhukumiwa na kuona au kuona ufalme wa mbingu ni ile sheria. Ti ile sheria ndugu yangu, katika sheria utaona ufalme wa Mungu. Twende tuangalie mkitabu kia Luka. Luka 1:2. Luka 2:21. Luka 2:21 mpaka 26 inasema, na zilipotimia siku 8 za kutahiriwa mtoto, jina lake liliitwa Yesu, kama lilivyoitwa na malaika mbele ya kuchukuliwa mimba. Hata zilipotimia siku zake za kusafishwa kama ilivyosema Torati ya Musa, wakamleta haya Yesu Yerusalema kumtoa kwa Bwana, kama ilivyoandikwa katika Torati ya Bwana, kila mume anayefungua tumbo la mama yake ataitwa mtakatifu kwa Bwana, na kutoa zawadi kama ilivyosemwa katika Torati ya Bwana, huwa wawili ama makinda ya njiwa wawili. 25 inasema, na tazama, mtu alikuwa katika Yerusalema aliyeitwa Simeoni, na yule mtu alikuwa mwenye haki na wema, akingoja faraja ya Israeli, na Roho Mtakatifu alikuwa pamoja naye. Likafunuliwa kwake na Roho Mtakatifu asione kufa hata ameona Kristu wa Bwana. Huyu ni Mwisraeli, kila mtu anajua historia ya Simeoni. Simeoni aliambiwa na Bwana, hautakufa kabla hujamuona Yesu Kristo. Kwa sababu alikala katika sheria, alikala katika nyumba ya ibada, alikala kila saa kujitafuta, wapi nakosea, wapi leo nilitembea je, nilisema nini? Eko nafikiria sheria ya Bwana busiku na mchana. Ndugu yangu, alitoa gharama, alijiima, hakujichanga na masanamu, hakujichanga na uchawi, hakujichanga na mizimu, hapana. Alijitofautisha, alijichomola, akahitaji gharama yake mwenyewe. Sema acha nitoe gharama kwa ajili ya kumwona Yesu Kristo, kwa sababu angelikuwa mchonga mizimu, angekuwa mwabudu mizimu, wala uchawi, wala ulozi, wala magomvi, wala chochote, angemuona Yesu na angechaguliwa. Hapana, na angechaguliwa ndugu yangu, kwa sababu alijitoa, akatoa gharama, akasema hapana, acha nitoe gharama yangu kwa ajili ya kumuona Yesu Kristo. Na njoo Yesu, Mungu akamwambia hautakufa kamwe mpaka umuone Yesu Kristo njoo ukufe ndugu yangu. Na wewe je, unaambiwa nini na Mungu wako? Mungu anakuambia je, Yesu alishakuya ndugu yangu. Damu ya Yesu haikumwangika kwa ajili ya kabila moja. Damu ya Yesu haikumwangika kwa ajili ya mtu mmoja, hapana. Damu ya Yesu ilimwangika kwa kila atakayepokea Yesu kuwa Bwana Mwokozi wake ndugu yangu. Ikala katika sheria ili upate kuona ufalme wa mbingu. Ikala katika neno la Mungu, na neno la Mungu ni Biblia. Soma Biblia kujua kenye nakwambia, na matendo. Imani na matendo ndugu yangu, kwa sababu kanisa atakupeleka mbinguni hapana. Kibali ya Mkristo ni jinsi unavyoishi wokovu wako wewe na Mungu wako, jinsi unavyoishi wokovu wako wewe na Mungu wako, njo kibali yako ndugu yangu ya kukupeleka mbinguni ndugu yangu.
Sio asema juu naingia mkanisa kila siku usiku na mchana, sio asema juu niko naomba kila siku na kesha mu maombi nafanya, lakini matendo yako tofauti na sheria ya Bwana. Imani yako tofauti. Wewe muoga, wewe una mashaka. Kama wewe Mkristu una mashaka, ukiona tu kitu kadogo unabanda mashaka, ukiona tu kitu kadogo unakuwa muoga. Mungu wetu ni mkubwa kushinda kale kenye unakaona. Mungu wetu ni mkubwa kushinda ile yenye unaiyaona. Hata ni kitisho kia namna gani, hata ni magonjwa, hata ni kifo, Yesu tu alishinda kifo. Kama ni kifo kwa Mungu, kwa Yesu njo mwisho. Sasa we yenye itakubabaisha ni kitu gani? Wewe ondosha mashaka ndugu yangu, kubali kutoa gharama kwa ajili ya kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Tusisaulike titre ya leo. Titre ya leo inatuambia kuikala katika matumaini ya kumngojea Yesu. Kuikala katika matumaini ya kumngojea Yesu ndugu yangu. Unapoikala katika sheria, jua unaikala katika matumaini. Unapoikala katika sheria na kutii neno la Mungu, jua unaikala katika matumaini ya kumngojea Yesu na utamuona Yesu. Lakini ndugu yangu, ukikala kwa bila matumaini ya kumngojea Yesu, ya kuikala kwa bila sheria, hautamuona Yesu, hapana. Utakuwa tu kila siku unaenda kukanisa, unaponda kwa wakati wako tu bure. Unaponda wakati wako bure, unaenda kwa sababu Yesu wetu hana mchanganyiko. Hapana ndugu yangu, Yesu hana mchanganyiko. Yesu hana mchanganyiko. Yesu hana mchawi, hapana. Yesu hana musharati, hana muzinzi. Yesu hana kile kyote kibabi, yote alishinda, na njoo utakatifu wake ulionekana pale. Angelishindwa na utakatifu wake ungeonekana, kwa sababu alishinda na utakatifu ukaonekana. Na we ndugu yangu, unapoikaa katika sheria na kushinda sheria, na utakatifu wako utaonekana na utamuona Yesu Kristo ndugu yangu. Yesu hakushuka kwa ajili tu ya wazungu. Yesu hakushuka tu kwa ajili ya weusi. Yesu hakushuka kwa ajili tu ya kabila moja. Alishuka kwa ajili ya dunia yote, na ndio maana walimuita Yesu ni mfalme wa dunia yote. Na ndio maana walimuita Yesu ni mfalme wa dunia nzima. Habakumuita Yesu ni mfalme wa nchi fulani. Habakumuita Yesu ni mfalme wa Amerika. Habakumuita Yesu ni mfalme wa nchi wa pei fulani, hapana. Walimuita Yesu ni mfalme wa dunia nzima. Kwa kila mtu atakayempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake na kuikala katika sheria yake. Katika njiani ndugu yangu, kuna miba, kuna miti, kuna bisiki, kuna majiwe, kuna kila kitu ndugu yangu. Lakini unapofunga mkaba mshipi ya kusema nitaikanyaga hii miba, na utavuka ndugu yangu. Nitaikanyaga hii majiwe, nitapita, nitaivuka na utavuka. Lakini ukitia mashaka kumwanzo, unaweza kusema kweli hii miba nitaifinyanga kabisa. Hii majiwe nitaifinyanga kabisa, nitaipita mikulu chini kabisa. Bila bila ndugu yangu, ukianza vile hautavuka hata saa moja. Hautavuka ukianza mashaka ya vile. Lakini unapojitia moyo ya kusema nitaivuka kwa sababu ninaweza yote kwa yule anitiaye nguvu. Petro alisema si kwa nguvu yetu wenyewe, hapana. Munadharau katika wokovu ndugu yangu, munakutukanwa, munakudharauliwa, munakupigwa, munakukanwa, banakukatala ndugu yangu, kwa sababu ulijitoa gharama. Sasa na wewe ukiangalia kule kukatalwa, ukiangalia kule kudharauliwa, mimi natukanwa tu kila siku, mimi natukanwa, unashinda uvumilivu, hautaona ufalme wa mbingu ndugu yangu kamwe, hautamuona Yesu. Hata Biblia inatuambia, Yesu anatuambia kusema atakayenifuata achukue msalaba. Sio msalaba wa mti, sio msalaba wa kimuti, hapana ndugu yangu, ni msalaba ule Yesu alitukanwa, alipigwa, alichangiwa na bazinzi, alichangiwa na watu wasiostahili, walimchanga wakamwambia huyu njoo bale watu wenye wanatembea nabo, njoo yeye huyo, yeye njoo mwizi. Lakini alishinda, na njoo pale utakatifu wake ukaonekana. Na njoo pale utakatifu wake ukaonekana ndugu yangu. Twende tuangalie Luka 2:36 mpaka 38, tuseme anasema kulikuwa mmoja Ana nabii mke, binti ya Fanueli wa kabila la Aseri, alikuwa mzee sana, naye alikuwa na mume miaka 7 toka ubikira wake. Alikuwa mjane mwenye miaka karibu 84. Hakuondoka kwa hekalu, lakini alitumika Mungu kwa kufunga na kuomba usiku na mchana. Huyu ni nabii Ana, alikuwa Mwisraeli. Ni badogo walijua sheria ya nini ya Israeli, sio wote walijua. Na leo Wakristo wa leo, ndugu yangu, niko naambia wewe mkujitahidi, wewe mkupenda kuona ufalme wa mbingu, wewe Mkristo mkupenda kumuona Yesu, ikala katika sheria ya Mungu ndugu yangu, ili upate kumuona Yesu Kristo. Ikala katika sheria ya Mungu ili upate kumuona Yesu Kristo ndugu yangu, usitoke katika sheria ndugu yangu. Huyu nabii Ana alikala katika sheria ya Mungu, anawaza usiku na mchana. Je, ndugu yangu, unawaza kitu gani pale penye unaishi? Uko unawaza kitu gani? Unawaza sheria ya Bwana usiku na mchana? Eske unaikala katika nyumba ya ibada usiku na mchana? Unaikala katika ibada usiku na mchana ndugu yangu? Katika ibada ndugu yangu utapata kila kitu. Katika ibada utamuona Yesu Kristo ndugu yangu, kwa sababu katika ibada utajua sheria ni nini. Katika ibada utajua hiki ni kitu gani kinakatazwa na hiki nikifanye na hiki nisikifanye. Ndugu yangu, ujitahidi, ikala katika sheria ya Bwana ili upate kuona ufalme wa mbingu. Ikala katika sheria ya Bwana. Tuangalie Mathayo 13. Mathayo 13:11, tusikie wanatuambia. 13:11 wanasema, akajibu akamwambia, ninyi mumepewa kujua siri ya ufalme wa mbinguni, lakini wale hawakupewa. Ninyi njo weye utakayekubali kuitika ufalme wa mbingu, kuitika kumkubali Yesu Kristu, unapewa kujua ufalme wa mbingu ni nini kwako. Lakini ukimkataa Yesu Kristu haukupewa. Sio wale banatuambia kusema wewe ndugu yangu utakayekubali kumpokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wako, kwa sababu damu ya Yesu inanena mema kwa ajili yako. Damu ya Yesu inanena mema kwa ajili ya watoto yako. Damu ya Yesu Kristo inanena mema kwa ajili ya familia yako. Mkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako na uikale katika sheria ndugu yangu. Damu ya Yesu haikumwagika kwa ajili tu yangu, haikumwagika kwa ajili ya mama yako, haikumwagika kwa ajili ya watu wengine, hapana. Ilimwagika kwa kila mtu atakayempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake ndugu yangu. Yesu hakushuka kwa ajili ya Waisraeli tu. Yesu hakushuka kwa ajili ya wazungu tu. Alishuka kwa kila atakayempokea Yesu kwa Bwana Mwokozi wake ndugu yangu. Kumbe ndugu yangu, ujitahidi, ikala katika sheria, ikala katika sheria ya Bwana ili upate kuona ufalme wa mbingu ndugu yangu. Yesu ni karibu kuja. Yesu ni karibu kuchukua kanisa yake. Asikukutanishe huko mbitu isiyostahili, asikukutanishe huko mkuhangaika katika dunia hii ndugu yangu. Utakuwa wapi? Usiangalie mtu atakuangalia na macho gani. Usiangalie rafiki yangu atanisema nini ndugu yangu. Ukiangalia ndugu yako unapondekana. Ukiangalia bwana, ukiangalia bibi, ukiangalia watoto watanisema nini ndugu yangu, utabakilia katika dunia hii. Lakini unapomwangalia Yesu Kristu aliyemwanga damu kwa ajili yako, damu ya thamani inanena mema kwa ajili ya maisha yako ndugu yangu. Mkubali Yesu kwa Bwana Mwokozi wako ili upate kuona ufalme wa mbingu na uikale katika sheria usiku na mchana. Nabii Ana alikala katika usiku na mchana, ana tafsiri ya kusema leo nakosea wapi, leo nafanya hivi, leo nilifanya kitu gani. Na wewe kwako ndugu yangu jiangalie, uko nawaza nini kwako na uko nafikiria nini ndugu yangu. Simeoni alichaguliwa kwa sababu alikala usiku na mchana. Wakristo ni wadogo kujua ufalme wa mbingu ndugu yangu. Ujitahidi na wewe kupata kujua ufalme wa mbingu, sio tu kwenda kukanisa kila siku. Sio asema juna acha nimsupport kaka yangu, acha nimsupport mama yangu yuko na kanisa, acha nimsupport baba yangu kwa ajili ya kanisa yake ende kumbele. Hapana, sio vile ndugu yangu. Msapoti kubizuri kwa nafanya, lakini sio kusapotana kwa makanisa kwa sababu yuko tu na kanisa. Kanisa atakupeleka mbingu? Hapana ndugu yangu. Kanisa atakupeleka mbingu ni wokovu wako, gisi unapoikala wewe na Mungu wako unaikala je ndugu yangu.
Kuikala katika sheria, kuikala katika matumaini ya kumungojea Yesu Kristo. Ni machache nilikuwa nayo katika jina Yesu Kristo. Ubarikiwe na maneno hii katika jina Yesu Kristo. Amen.